Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 5 za usiku katika barabara ya Manyoni Itigi, kata ya Sanjaranda, tarafa ya Itigi katika wilaya ya Manyoni kulitokea ajali ambayo ilihusisha magari mawili. Gari mojawapo ni gari lenye namba za usajili T 860 DJH lenye tela namba T 162 CAJ aina ya Scania, mali ya kampuni ya Ngara Oil. Gari hiyo ilikuwa ikiendeshwa na bwana mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Sande Stefano, umri wake ni miaka 22, mkazi wa Ngara. Ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Kagera. Gari hiyo iligongana na gari nyingine lenye namba za usajili T 240 DJB aina ya Suzuki Mazda, ambayo gari hiyo ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye alijulikana kwa jina la Solomon Lazaro, miaka 28, mkazi wa Manyoni. Na ajali hiyo ilisababisha vifo papo hapo vya watu wawili pamoja na majeruhi wawili. Lakini kati ya majeruhi hao mmoja pia aliweza kufariki wakati akiendelea kupatiwa matibabu hospitalini. Na wengine ambao walifariki papo hapo ni ndugu Juma Mkoko, umri miaka 24, mkazi wa Manyoni, pamoja na Leonard ambaye ametambulika kwa jina moja, jina hilo la Leonard. Majeruhi ni Goodlove Lui, miaka 15, mkazi wa Manyoni, na ndugu Solomoni Lazaro mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Manyoni, ambaye ndiye aliyekuwa dereva katika gari hilo ndogo. Chanzo hasa cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa lori, kwani dereva huyu alihama kabisa upande wake na kulifata gari dogo, hatimaye kusababisha ajali hiyo. Jeshi la polisi linaendelea kumtafuta dereva aliyekuwa anaendesha gari hili la lori, na tunawaomba wakazi waweze kufika hospitalini kuweza kuwatambua hawa marehemu ambaye mmoja ametambulika kwa jina moja na mwingine hajatambulika mpaka sasa hivi. Tunaendelea kuwasisitiza madereva wote wanaopita katika mkoa wa Singida kuendesha magari kwa kufata taratibu na sheria zilizowekwa barabarani. Endapo utaona kwamba umechoka, ni vyema ukapaki gari lako pembeni upumzike, ndipo uweze kuendelea na safari. Kulikoni kulazimisha, matokeo yake unaenda kusababisha ajali na uharibifu kwa vyombo.